Lakini pia mwisho, muwazie, mnenee na kumtabiria mema mtoto wako. Katika tamaduni zetu asilimia kubwa wanawake wanapokuwa wajawazito wanajinenea mabaya sana. Utashangaa akiamka asubuhi katoto kamejinyosha kamekunja labda kiwiko, mama anasema aise, utakuja kuniua mbwa wewe, hebu kaa vizuri humo tumboni. Unamnenea mabaya mtoto wako. Mtoto anajinyosha, watu wanakusalimia, sema mama fulani umeamkaje? Ah, mimi sijui kama nitajifungua bwana. Nikifa wewe mama fulani utachukua ile blouse yangu ya kwaya. Unaanza na kugawa urithi mapema. Jinenee mema. Kuna nyakati tatu za muhimu. Wazazi mlioko hapa mnisikie vizuri, na wale mnaonifuatia kwenye vituo. Kuna nyakati tatu kila mzazi asizikose kwa mtoto. Nyakati tatu za muhimu katika malezi ya mtoto. Namba moja ni wakati mtoto akiwa tumboni. Namba mbili ni wakati wa kunyonyesha. Namba tatu ni wakati kati ya mwaka mmoja hadi miaka 5. Tuangalie moja baada ya nyingine. Wakati mtoto anapokuwa ni mjamzito, no, anapokuwa tumboni. Wakati mtoto anapokuwa tumboni, mtoto huathiriwa na mambo yafuatayo anapokuwa tumboni. Namba moja, huathiriwa na sauti ya wazazi. Wanaume hapa na sisi, Mungu atusaidie sana. Mke wako anapokuwa mjamzito, punguza toni nyumbani. Punguza toni kabisa. Unapozungumza kwa kumharasi mama, unapozungumza kwa kumkaripia, yule mtoto anasikia na anaandaa majeshi kuja kulipiza kisasi. Kwa hiyo anahisi kabisa sauti za wazazi. Kwa hiyo ndio wakati kama hamjawahi kuitana baby, honey, chumvi, sukari, itaneni, maana mtoto ana enjoy. Yaani wewe unapomkaribisha mke wako, karibu sana my dear, katoto kanasema yes, I have a daddy. Lakini unapofika unasema, angalia unavyojivutavuta na tumbo lako, nyumba haijadekiwa na nini? Mtoto anasema subiri wewe mbwa nizaliwe tutaonana. Hali ya kihisia ya mama inamwathiri mtoto. Wanawake wajawazito, muombe Mungu sana, usiwe na msongo wa mawazo, usiwe na hisia mbaya. Wewe ni mjamzito lakini unamuhisi vibaya mume wako. Akisafiri tu napiga simu namuuliza, una uhakika uko Tanga? Hebu piga video call. Hauna malaya kweli? Hisia mbovu napandikiza kwa watoto wako. Lakini sikiliza, lishe. Sasa hii lishe ameshazungumzia daktari vizuri. Huenda atasema lishe ya mama mjamzito ni ipi. Lakini mimi kinachonichanganya sana ni pale mimba zinapobagua vyakula ambavyo vingeleta faida. Utashangaa tu mimba inataka chipsi. Mungu wangu. Ni nadra sana kuona mimba inakataa chipsi na soda, inataka mlenda na sukuma wiki. Nadra sana. Kwa hiyo lishe. Sasa hapa kwenye lishe, mimi sio daktari Magomere, samahani. Kwenye lishe ukiwa mjamzito unakula kwa faida kubwa mbili. Wanaonisikia wapunge mkono mahali walipo. Yes, unakula kwa faida kubwa mbili. Faida ya kwanza, unakula kwa ajili yako. Namba mbili, unakula kwa ajili ya mtoto aliye tumboni. Na mara nyingi kwa athari za mimba inaweza kukusukuma kukataa chakula ambacho ndicho ingekuwa faida kwa mtoto. Namba nne ni mazingira ya amani au msongo vinaweza vikaathiri mtoto aliye tumboni. Namba tatu, namba mbili, miaka 0 hadi 2. No. Kipindi cha miaka 0, kabla sijaenda kipindi cha miaka 0 hadi 2, hapo kwa mama mjamzito, jitahidi sana uwe na ibada yako na mtoto aliye tumboni. Kuna utafiti umefanyika, muda hautoshi ningeeleza vizuri. Walichukua mama mjamzito, wakawa wanampigia gitaa, wanaimba kawimbo fulani, wanamwimbia kawimbo, wanamwimbia. Yule mama alipojifungua, wakachukua kale katoto wakakaweka mahali ambapo hakakutani na mtu yeyote. Baada ya miaka 5 wakampigia yule mtoto wimbo, the same song. Walipokuwa wanapiga ule wimbo, katoto kakasema na ufahamu huu wimbo. Wakamuuliza uliusikia wapi? Sikumbuki lakini ninaujua. Kakaanza kuimba. Kwa hiyo matusi mengine watoto wanajifunza kwetu. Bwana asifiwe. Kanazaliwa katoto kameshakunja ngumi tayari tayari, kumbe kamejifunza kwa baba. Miaka 0 hadi 2. Wanawake hapa pia mnisikilize. Hiki ni kipindi ambacho mtoto anajifunza lugha, anajifunza kwa hisia, anajifunza kwa uhusiano uliopo kati ya wewe na mume wako. Sasa katika kipindi hiki mtoto Anaangalia unavyomgusa. Yaani unapokwenda kumbeba unamgusaje mtoto? Wewe ukimkwapua tu kama tai anayekwapua kuku, anasema huyu kesho hata nibeba tena. Kwa hiyo mguse vizuri mtoto wako wa miaka 0 hadi 2, kabembeleze, kambie njoo, samahani, njoo, na uhakikishe uko vizuri. Lakini kanajifunza kwa namna kanavyosemeshwa, yaani namna unavyoongea na yule mtoto. Lakini namba 3, anajifunza kwa muonekano wa sura. Ndio maana wanasaikolojia wanasema wanaume mnaofuga ndevu, ukishaona mke wako amejifungua, nyoa ndevu ili kuweka usalama wa mtoto. Maana kuna wakati unambeba mtoto anasema, ole wangu, au ndo jehanamu imefika. Weka mazingira mazuri ya mtoto. Tena sikiliza, wale mnaopenda kusoma vitabu, vitabu vinaeleza kwamba hata unapotoka maeneo ambayo umefanya kazi, umechafuka, umechakarika, usibebe katoto ka miaka 0 hadi 2. Unakaogopesha. Nenda kajitengeneze, vaa mvao wa kuvutia, halafu ndipo uje ukabebe. Sasa unatoka kule na majasho yako, una njaa zako, jasho limetiririka, mate yamekuja mpaka sikioni kama earphone, halafu nakwambia toto toto, halafu sauti yenyewe ya njaa kanasikia kama unasema jehanamu. Muonekano wa sura ni wa muhimu sana. Ndio maana mniangalie hapa mnaonitazama. Mwanamke yeyote anapotaka kunyonyesha mtoto, wao wamefundishwa namna ya kubeba mtoto. Hapa ndipo kuna utofauti kati ya sisi na wanawake. Ndio maana watoto wengi huwa wanatukataa sisi baba zao, ni kwa mfumo wa kuwabeba. Angalia, baba anapopewa mtoto kumbeba, sisi huwa tunambeba hivi, tunaweka hapa begani. Nyamaza, nyamaza. Na wakati mtoto anataka aone uso wa baba, wamama wanachotupiga bao, wao ukiwapatia mtoto anambebea hapa. Na watafiti wanasema kuna sentimita kama sio inchi 18 kutoka uso wa mama hadi kwenye titi hapa. Ndio maana mtoto yeyote asiye na changamoto ya afya ya akili hawezi kunyonya bila kukuangalia usoni mwanamke. Kama umenisikia sema amina. Sasa akikuangalia usoni, fanya mambo makubwa matatu. Namba 1, muombee kabla haujamnyonyesha. Namba 2, anza kumnenea mambo mazuri. Hapo ndipo Yokebedi alipokuwa anafanya kwa Musa, akimbeba hivi anamnyonyesha, anamwambia wewe sio Mwisraeli, wewe ni Mwebrania, wewe ni mwokozi wa taifa, wewe ni mtu wa pekee. Katoto kanatabasamu, kanasema wow. Kutana na mnyaruko anawahi kwenye vinyungu, kana mwangalia usoni anasema nyonya haraka nawahi vinyungu mbwa wewe. Halafu katoto kanasema ole wangu maskini. Mtoto anapokuangalia usoni mwanamke unayenyonyesha, mnenee mema mtoto wako, anasubiri kupokea kwa jina la Bwana. Na inashauriwa unaponyonyesha mtoto, acha kazi zingine zote, fanya kazi ya kunyonyesha peke yake. Sio unanyonyesha huku na scroll TikTok. Ah jamani, gari limeua watu 10. Jamani, mara titi limeshahama liko sikioni tena. Titi haliko mdomoni, liko sikioni. Jamani, mtoto anakuangalia. Ni kama mtoto anasema huyu fara ngoja azeeke tutakutana. Ah, kweli mimi ni mchungaji bwana. Watoto wao wanatushangaa sana. Yaani wanaona we are not serious, hatuwajali. Na ndio maana ngoja niwaambie wazazi, kama sio kesho ni kesho kutwa nitawaambia. Ndio maana watu wamefanya utafiti mataifa ya kule kule kwa wenzetu, waliangalia wakuta nyumba nyingi zina wazee wanatunzwa na wana miji yao, lakini wamepelekwa kwenye kambi, wazee wamerundikwa na vijana wapo tu watoto wao. Wakawauliza, kwa nini vijana mumeacha kuishi na wazee, mumewapeleka kwenye kempu ya kutunza wazee? Vijana wakasema malipo ni hapa hapa. Sisi tulipokuwa wadogo hawakutujali, na tulipoanza kuchangamka wakatupeleka boarding, wakidhani wanatupeleka kusoma. Sisi walidhani tulikuwa tunapenda. Sasa ni zamu yao kwenda boarding, na sisi tutakuwa tunawaangalia mara moja kwa wiki. Wamewapeleka boarding. Kwa hiyo muonekano wa mama unapokuwa katika kunyonyesha huyu mtoto ni wa muhimu sana. Kunjua sura yako. Usilete sura ya madeni wakati wa kunyonyesha. Unanyonyesha unawaza vikoba na marejesho vikaishie huko kwa jina la Yesu. Maana mtoto hana hatia katika hilo. Mazingira yanayomzunguka mama yanaweza akamwathiri huyo mtoto. Ndio maana wanawake, makanisa mengi yaliyoendelea na nyumba nyingi za public wana sehemu wanaita feeding room. Mama anakwenda kule juu, ananyonyesha mtoto wake, anarudi. Kunyonyesha ni kitendo cha heshima.
Njoo kwetu sisi watu wa kina Kamwene na Mapembero. Yaani mko tu ibadani, mama tu analichomoa, na vile Mungu amemjalia na titi kubwa refu kama tai ya Pastor Bihene, anakabinulia tu huku, katoto kanaendelea kunyonya, mama hana shida, anasikiliza lesoni. Mungu anawaona sana. Kumbe kitendo cha kunyonyesha ni kitendo kitakatifu kabisa. Kwa hiyo ulipaswa uwe mahali ambapo mtoto atakuwa comfortable. Mwandishi mmoja wakati nasoma akasema kwamba mtoto huwa anajisikia vibaya sana unapomnyonyeshea katika mazingira ambayo kila mmoja anamwangalia. Anajisikia mambo makubwa mawili. Namba moja, anahisi watamnyang'anya hiyo nyonyo yake. Kwa hiyo kila anayemuona anamuona kama adui. Shemasi unapita unapeleka bahasha, anasema anaenda wapi huyu? Sio anataka nyonyo yangu huyu. Unakaletea hasira ambayo haipo. Baadaye mchungaji anaita wito, haya njoni kwa Yesu, njoni. Unatembea unakuja na ulikuwa unanyonyesha. Anasema sasa huyu mchungaji hajui nilikuwa ninakula. Unakatengenezea kinyongo moyoni. Tengeneza mazingira mazuri. Lakini sasa namba 3, miaka 3 hadi 5. Hii nawe isikie vizuri napoelekea kuhitimisha. Katika miaka hii ubongo wa mtoto huanza kufikiri, huanza kuuliza uliza maswali mengi, huanza kuiga tabia na huanza kujenga maadili. Ndio maana wataalamu wa mambo ya familia wanashauri kwamba usipeleke boarding mtoto mdogo, kwa sababu katika hatua hizi ndizo watoto wanauliza maswali mengi. Na wazazi mlisikie, uwe tayari kumjibu mtoto wako swali lolote. Ngoja nikupe hiki kisa kidogo. Kuna mama mmoja alikuwa ni mjane, mjane, amefiwa na mume wake. Lakini mume wake alikufa akamwachia kitoto kidogo cha miezi kama 2 hivi, na alikuwa na watoto wengine watatu. Sasa yule mtoto wa kwanza alikuwa yeye ni mkubwa walau, yuko kama darasa la 3. Akamuuliza mama yake, mama, hivi watoto watu tunatokea wapi? Mama akasema tunatokea tumboni. Akasema tunapatikanaje? Mama akasema ukiona mtu tumbo limevimba ujue ana mtoto. Mtoto akaongeza swali la 3, kwa hiyo tukitaka kumtoa huwa anatokaje tumboni? Mama akashindwa kusema ukweli, akamwambia huwa tunachana tumbo tunatoa mtoto. Mtoto akasema aha, kwa hiyo na sisi tuna watoto tumboni. Mama akasema ndio mna watoto, toka hapa kachezeni. Kakaenda na shauku ya kupata mtoto. Kakamwita mdogo wake, kakamwambia unajua nini, tuna watoto tumboni. Sikiliza, lala chali nikuchane tumbo nitoe. Yule mtoto akamvulisha nguo mtoto mwenzake, akachana tumbo. Hakuona mtoto zaidi ya utumbo uliomwagika nje. Na yule mama akasikia kelele za nguvu, mtoto analia. Mama anakimbia kwenda kuangalia, anakuta kale katoto kakubwa kameshakimbia kujificha, haka kadogo utumbo unamwagika kwa nje. Ndipo yule mama akachukua gari lake kwenda kumpeleka mtoto aliyechanwa tumbo hospitali. Anapotoa gari pale alipolipaki, akasikia kitu kinalia kama mpira. Pa! Hakujali, akasonga mbele. Anafika njiani mtoto akafa. Ndipo akakumbuka kumbe wakati anasikia kilio alikuwa anakaosha kale katoto ka miezi 2, amekaacha kwenye beseni. Anarudi kukaangalia kamesha kunywa maji, kamekufa. Akasema wacha nimtafute huyu mkubwa wao yuko wapi? Anamtafuta, kumbe huyu mkubwa alipochana tumbo la mwenzake akajificha chini ya gari. Ndio ule mlio uliosikika, aligongwa na akafa pale pale. Mama akapoteza watoto watatu kwa majibu ya kijinga. Siku hizi tunazaa watoto wenye akili timamu. Wejifanye tu kuwa naibu mtoto na kuuliza sasa, acha mambo ya kikubwa, mambo ya kikubwa. Ndio maana wanasaikolojia wanashauri hata wale mlio kwenye ndoa, una mtoto wa mwezi mmoja, miezi 2, usivue nguo mbele yake ukadhani hakaoni chochote. Hata wengine wanapotaka hata kukwea ya Tanzania wanakwea tu na katoto kako macho, wanasema hakajui kama tunaenda Uingereza, hakaelewi chochote. Kumbe kanajua mmeshafika Paris, mnaelekea Marekani, mwambie jirani yako Marekani. Sasa katika kipindi hicho mtoto anapokuwa katika umri huo ndio muda wa kumrithisha maadili mema. Mfundishe kabisa kwamba mtu mzima anasalimiwa hivi, mtoto asalimiwa hivi. Mfundishe lugha nzuri, lugha nzuri. Mtoto anapokuwa katika umri huo mwambie hii lugha hapana ni ya kihuni, hii lugha ni ya watu wazima, hii lugha iko hivi. Mfundishe nidhamu kwa watu. Miaka ya zamani watoto walipokuwa wakiona wageni wamekuja, tulikuwa na uwezo wa kuambiwa kaa pembeni wageni wale. Lakini leo mtoto ukimpeleka pembeni, wakianza kula kanaanza kuchungulia mzee. Halafu kitaka ukafukuza anasema mama hautaki nipewe soda. Haya bwana. Anasema hamna, sijakuzuia. Wafundishe nidhamu. Lakini pia wafundishe kujiamini, wafundishe ibada na imani, wafundishe stadi za kazi. Jitahidi Sasa mnapokuwa katika hali hiyo, jitahidini kuishi pamoja. Wale wa ndoa za wifi, nimeona wengine komenti zenu, nitazungumza nanyi kabisa. Lakini pia usimpe mtoto wako mtu yeyote, hata usigero. Nitazungumza nanyi juma hili. Lakini pia ishi kwa amani bila magomvi katika kipindi cha malezi. Msifokeane mbele ya mtoto, mnamtengeneza kwa shetani wa kesho. Bwana awabariki.
Njombe Net Event 2026.
Tumaini lenye baraka.
Tumaini lenye baraka.
Njombe Net Event 2026.
Hakika watu wameelewa vizuri namna ya kumlea mtoto.
Naam, na tunamshukuru sana Mchungaji Thomas Bihene. Isiwe tu furaha yako kusikia haya, lakini iwe shauku yako kusikia, kutafakari na kufanya.